Mc Gakenia hapo Facebook utanipata, kwa YouTube ni Eliza Mugo TV. Niko hapa niongee na wasichana na vijana kidogo. Ni kwa sababu maisha tunayoishi sasa, nasikia mnaisema ni ya Gen Z. So ni ya vijana wadogo. Nataka kuongea na nyinyi kidogo tu. Na unapoendelea kufollow my channel, usisahau kusubscribe na kulike ndio uweze kuelewa ni nini ninasema. So leo nataka kusema mambo ya vijana, nyinyi mnaooa, mumefika age yenu ya kuoa sasa. Ni vizuri kabla hujaoa ujiite kwa mkutano na uangalie vizuri sana. Ni kwa sababu kuna mambo mawili au matatu hutendeka kwa maisha. Sijui unaweza vutiwa na msichana kwa urembo. Kuna jambo nataka kuambia tu kidogo ya kwamba urembo huisha. Unaweza vutiwa na kunona, anaweza kuwa uzeeni akonde. So kuna kubadilika kwa maisha. Unapotaka kuoa, nataka nikuombe kitu kimoja. Tafuta mke umependa. Usitafute sura, usitafute figa. Tafuta mke umependa. Na unapopenda unafanya mpaka hesabu ya kwamba kama ako kazi, pia wewe msichana, usiangalie kijana sababu ya pesa. Pesa huisha, kazi hufutwa, anaweza futwa kazi. So akifutwa kazi utamwacha. Lakini kama unampenda, hautamwacha. Chochote unachopenda, hata maisha iwe aje, mtaishi vizuri. Nataka kusemaje? Ndoa sio mali, ndoa sio fedha, ndoa sio figa. Ndoa ni wewe na mume huyo umependa, mupendane na muelewane. Na ndoa, usizoee. Kila siku wacha uwe unaona huyo mpenzi wako upya kila siku. Unapomtazama unaona, hey, asubuhi hii ni sura nyingine ngeni. Usimzoee, ni kwa sababu ukimzoea hapo ndipo chuki zinapoanza. Usiwe wa kuzoea. Ukimuona wacha unaona kitu kingine kila asubuhi. Ni kwa sababu gani? Utakapokuwa haujamzoea hata akukosee, utakuwa na room ya kumsamehe na kumpenda. Pia watu wanaopendana wanaishi maisha ya kuvumiliana. Jambo ninawaomba vijana, kitu moja nimeona na nimeangalia industry. Ukipenda kijana sana, especially wasichana wanaenda wanaanguka kwa majaribu haraka sana, hata ana drop kusoma. Usiwache kusoma. Wacha nikwambie, saa hii, wakati huu na nyakati hizi za mwisho, bila masomo especially Kenya, hautapata kazi. Na utakapokuwa hauna masomo, huyo kijana unaona nakupenda, atakuchukia. Kwa sababu gani? Saa ile yeye hana kazi, wewe unafaa nawe unasimama na boma lako. So nakuomba kitu kimoja, usikubali kudrop kile unafanya sababu ya mapenzi. So kabla hujaoa, jiite kwa mkutano. Hii figa nimeona itakapoharibika, atakapokuwa mdogo, nitamchukia. Siwache tuendelee. Mungu awabariki sana. Tuendelee, tutaendelea kuongea zaidi. God bless.